Hapa AK Mwana wa Tanga. Yap, niko ndani ya studio za Everlasting, niko na B1.
Ya, niambie mzazi.
Kwa B1 utakuja kumuona hapa ashaye kufanya kazi kubwa sana na wasanii wakubwa sana ndani ya Bongo hapa. Bwana, hapo chini kuna neno subscribe. Kabla hujaendelea, subscribe, like, share, comment, it's like that. So B1, before mimi nilikuwa nakufahamu kwenye studio kubwa sana B1.
Ya sana. Ya.
Imekuwaje baba?
Da, ndugu yangu yani mazito sana tokea hapo.
B1 au ulijiongeza?
Hamna, sijiongeza bwana. Si unajua binadamu bwana, huwezi kujua.
Ah, umejiongeza.
Hamna.
Bwana, ilikuwaje kwanza hebu?
Kulikuwa na yani maneno yani ambayo sio rafiki yalitokea tokea, umeona kuhusu Mr. Kevi, umeona. Lakini yani sikutarajia kama ndugu yangu yani ataweza ni kunifanyia vitu kama vile.
Okay, before kwanza hebu ngoja kwanza. Kwa hapa ndio nyumbani sasa hivi.
Yani hapa ndo home kabisa.
Everlasting Studio.
Everlasting Sound, yeah.
Kwanza ambao hawajui kwamba ulikuwa studio gani, labda kulikuwa studio gani. Waambie sasa.
Mwanzo mzee nilikuwa studio ya Snap Records Production, ilikuwa chini ya Mr. Kevi. Toka mwanzo jamaa anafungua masuala yake.
Kwa hiyo ndio producer wa kwanza kuwa pale kwenye Snap Records.
Ya ndio.
Na mikono yote ulikuwa unagonga ya kina Rich ni design ulikuwa unagonga wewe bana.
Yani mikono yote kwa ujumla, Stamina, Mona Waitoni, Rich Mavoko, yani yote ni mimi hapa nilikuwa naipiga mzee yangu.
So yukoje?
Da, hakuwa mstaarabu kifupi.
Hivi kwanza studio ipo mpaka sasa hivi au imefungwa ile?
Umeona? Haipo kwa sababu yani yule hawezi kupata mtu mwingine wa kuishi naye fair kama mimi.
Kama wewe tena.
Ya hawezi kupata.
Lakini si kashafunga studio, ina maana amefeli au?
Amefeli kabisa. Ya. Hakuna kitu sasa hivi tena pale.
Ulipotoka wewe ndio umetoka na umetoka na vitu vyako yani.
Yani nimetoka mazima pale, umeona? Na yeye mwenyewe pale, yani hawezi kufungua kitu chochote tena, ndio mwisho.
Wewe mzee baba wao alikuwa anatembelea upepo wako nini?
Labda huwezi kujua ya Mungu. Ya mzee baba.
Bwana mzee baba, ulikuwa umefanya kazi za wasanii wa aina gani pale? Wasanii wangapi ambao wako ni wakubwa pale? Hebu tukumbushe kidogo kwanza.
Cha kwanza nilifanya kazi ya Stamina Kabwela, umeona? Na nyingine ya Stamina na Juksi, umeona? Alisema, umeona? Na nyingine ya Songa, Songa Juksi, umeona? Stamina, umeona? Na nyingine za Rich Mavoko nilifanya pale, umeona mzee? Ehe, na nyingine ya Waitoni, umeona? Na nyingine mpaka Masebene ya niligonga mimi.
Ile Masebene uligonga wewe? Ukampeleka mjini.
Mwanzo niligonga mimi kila kitu, umeona? Lakini si unajua bwana, we mwenyewe endapo upo chini ya mtu ni ngumu sana kufahamika ni kwamba jambo fulani ndio amefanya mzee. Yeah.
Au mlishindwana katika masuala ya malipo? Maana hapo vijana bwana tunashindwana hapo bwana.
Ah, hamna bwana. Yaani tunaambiwa hivi yani mzee, ukiajiriwa lazima ukubaliane na masharti yote.
Nani sasa aliamua? Wewe uliamua kujitenga au mliamua kukatisha huo mkataba wa kazi zenu? Ili tuliweke wazi kwa wananzengo wajue.
Ye mwenyewe ghafla amekatisha. Yaani sababu ambazo yani hazina msingi kiufupi mzee. Hazieleweki mzee. Mpaka sasa hivi yani sijaelewa sababu gani. Umeona? Na licha ya hapo yani vitimbwi nyuma vingi sana, umeona?
Okay. Yaani wewe utambuliki, wewe fanya kazi zako tu, wewe pika tu, lakini mpishi asijulikani nani.
Pale nimefanya kazi nyingi sana ila majina, umeona? Yani jina yeye mshikaji ndo anapata.
Kivipi hapo sasa?
Yani alikuwa ananitumia. Umeona? Yani yeye ni saini yake tu pale sanaweka Mr. Kevin nini basi.
Huyo bwana Kevi wa Snap Records.
Yeah, Mr. Kevin. Yani mimi nafanya kazi yote, yeye ni kutia saini tu pale Mr. Kevin, umeona? Yote hiyo ni kutokana yani ofisi ni yake, studio ni yake, vyombo ni vyake.
Bana poa. Ila hao wasanii ambao ulikuwa unafanya nao kazi kina Waitoni, Rich Mavoko, Stamina, vipi mahusiano mpaka sasa hivi? Kuna mawasiliano yoyote? Na sasa hivi kuna studio yako hapa Everlasting?
Ah, sina mawasiliano nao. Walivokata miguu, yani studio ilivyofungwa, ndio mawasiliano yangu mimi na wao yamekata. Yani hata message nikituma notice, yani hazijibiwi kiufupi.
Wewe unajaribu kuwatafuta
Tena sana nawatafuta, umeona?
au hawana namba yako?
Kiurafiki, namba zangu wanazo ila tunajua yani mtu baada ya kupata vile vitu vyake, mwisho wa siku tunaona miausho tu mshikaji sasa hivi. Umeona jipi hana, umeona sababu
Na studio imetoka nini design, ina maana kama vile hamna kitu. Washafahamu kwamba au kuna baadhi ya wasanii ambao walishafanya kazi before kwamba una studio yako sasa hivi, wanafahamu hilo jambo?
ya wapo wengi sana wanaofahamu.
Washaikuja.
Ya.
Yeah, alikuja. Yeah.
Bwana, hapo YouTube unaweza kusubscribe TV yako hapo au vipi eh? Hadi next time.